ALI Kiba alikuwa hapa Washington DC wiki iliyopita na kuzungumza masuala mbalimbali, baadhi yake tumekwishaonyesha. Hebu basi tazama baadhi ya mambo mengine ambayo bado haujatazama aliyozungumza akiwa hapa kwenye studio zetu.
Nini ambacho kinakusukuma kuwa na mtindo wako wa muziki ambao unaona ni muziki tofauti na wengine wakati wa utunzi wako na namna unataka kupangilia sauti yako ama mashairi yako, beti zako, nini kinakusukuma kufikia hatua hiyo useme hiki nikikitoa ni ALI KIBA?
Yeah. Like I said mwanzo, quality inakuwepo automatic tu. Nadhani maumbile, nimeumbwa hivyo. Hata nikisema nitembee kama wewe unavyotembea, nikijitahidi sana nitakuiga, lakini I cannot, siwezi kutembea kama unavyotembea. Kila mtu amepewa uwezo wa kufanya kile kitu kwa kaliba yake, kwa uwezo wake. Let's say wewe ni mtangazaji, unanihoji vizuri sana, lakini pia mimi nikija kukaa katika kiti chako, katika fani yako, sitofanya kama unavyofanya wewe. Kwa hiyo talent tunatofautiana. Kuna watu wana talent ndefu kubwa, wengine talent zao fupi sana. So ndo hapo quality inapopatikana katika mziki ambao huwa unafanya music tofauti tofauti. Una change. Leo nitafanya labda raga, nitafanya zuki, nitafanya R&B, nitafanya bongo flavor ujumla, hata rap sometimes na nini, ni yani na vitu vingi vya kuweza kudeliver kwa watu. Nadhani hiyo ndio kitu.
Kwa hizo vitu vingi unavyosema, kuna kile ambacho katika jamii una kitu unasema mara hii nataka beti zangu ninazotunga ziwe na ujumbe fulani.
Hilo wazo sometimes linaweza likaja, lakini nashukuru Mungu, ninachopenda mimi kufanya watu wanaenda wanapenda. Nikitoa watu wanapenda. Hicho ndio kitu ambacho namshukuru Mungu kwamba taste yangu ndio quality ya muziki ambao niko nao. Nafanya tu kwa sababu ni mimi, na sikujua kama watakuwa wana support chochote kile ninachokifanya na wakakipenda. Kwa hiyo ilikuwa imetokea hivyo, that's why nikapata hiyo, hata wakaja wakathubutu kuniita King.
King, unapoangusha tu kibao, wiki haishi tunaona Diamond ameangusha. Kwa mpanga huwa linakuchukiza wakati wowote kwamba nikiangusha naangusha kwa sababu we ni King, yeye ni Diamond, Tanzania na Afrika Mashariki nyote mnavuma, na unapofanya juhudi zako ukaangusha na yeye akaangusha, wakati mwingine nakukera?
Sikereki. Sikereki hata kidogo. Hiyo ni mapenzi tu ya mtu anavyojisikia. Unajua, binafsi nafanya mziki wangu na kazi yangu ndo mara nyingi huwa inanitangaza sehemu zingine, kwa sababu hutosikia mimi nimekaa nikafanya show. Mimi sifanyagi showbiz kwa bahati mbaya, lakini na ukiona imetokea basi automatic tu imetokea. Sisi kule tunaita kiki. Sifanyagi hizo vitu, lakini mimi kutoa kazi haimaanishi kwamba msanii yoyote mwingine asitoe nyimbo. Sina maana hiyo. Mimi na deliver muziki wangu kwa watu. Hata mtu mwingine pia anaruhusiwa kutoa nyimbo akijisikia. Kwa hivyo hakuna barrier hapo kusema kwamba subiri kwanza nani, lakini kama kuna watu wanapenda labda mimi nikitoa muziki na wao watoe, labda wana target zao, but it doesn't bother me, hainisumbui.
Kwa bao vyako vyote ambavyo umevitoa, kuna kimoja unakipenda sana?
Sio kimoja, vingi.
Vingi.
Vingi navipenda, lakini pia kweli kuna nyimbo ambayo all the time it's my favorite, my everything. Kuna nyimbo moja naipendaga sana, hata mood yangu huwa ina change hata kama nikiwa nimechoka on stage, okay, play my everything, energy inaongezeka automatic, ndio niko hivyo na sijajua kwa sababu gani.
Kama unahepa nisikuulize kwa sababu gani.
Lakini
Inakuchochea kidogo uhalisia, uliimba kwa kuhalisia kitu kilitendeka, ilifikaje ukasema huu ndio wimbo, na unapocheza hata ukicheza hapa mtu yeyote na Labda utabadilisha hisia zako, nitaona ukidance.
Oh, you mean labda kuna nyimbo ambayo swali lako labda litaka liwe hivi, kuna nyimbo ambayo nishai kuimba ambao kupitia ukweli, yani through true story ambao nikiisikia inaweza ikawa inanikumbusha moments fulani, ama kuna nyimbo ambayo inaweza ikanitoa katika mood kabisa nikajisikia, ndio hivyo ama?
Aha, hebu jibu sasa hii ya pili.
Ndio hicho ulichokuwa unamaanisha. Hakuna nyimbo ambayo inaweza kanitoa, lakini ipo nyimbo ambayo inaweza kaniongeza energy kwa jinsi ninavyoipenda.
Jibu sasa ya pili.
Ndio maana nakwambia hakuna nyimbo yangu hata moja ambayo nilimuimbia mtu alafu ikaniumiza alafu nini, hapana. Iko nyimbo ambayo inanipa hype tu, yani kwa naongezeka energy.
Kwa mara ya kwanza katika ziara yake ya kwanza ya mwaka 2022, mwimbaji maarufu wa Afrobeats na mwimbaji aliyeshinda tuzo nyingi Yemi Alade hivi karibuni alijaza matamasha katika ukumbi wa Olympia mjini Paris na Mteles huko Montreal, Canada kwa tamasha la kila mwaka la jiji hilo la Nuits d'Afrique. Heather Maxwell wa VOA alipata nafasi ya kuzungumza naye katika matamasha hayo mawili mapema wiki hii. Hebu tupate walivyoelezana.
Habari njema kwa wafanyabiashara wote Tanzania. TSL Technology, wauzaji wa POS terminals mbalimbali kwa matumizi ya hotels, supermarkets, migahawa, maduka ya jumla na rejareja na hata sekta mbalimbali za serikali na binafsi. Kwa kutumia POS machine, mfanyabiashara ataweza kucontrol stock ya vitu vyake, ataweza kuhifadhi mauzo ya bidhaa zake na kumsaidia kwenye kuandaa risiti, kutoa huduma bora kwa haraka na usalama wa mauzo na manunuzi. POS machines tunatoa warranty ya technical services pale utakapopata changamoto. Tunapatikana City Mall, ghorofa ya kwanza, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 047 704 au 0678 277 228. Fanya biashara yako kisasa kwa kutumia POS Terminals toka TSL Technologies.